Karibu Tuzo Online.
Tunashukuru kwamba tumerudi salama, wachezaji wote wako salama na leo hii watapata mapumziko na wataanza tena mazoezi kesho. Tunashukuru Watanzania kwa support kubwa waliotuonyesha na tunaamini kwamba tunapoenda kwenye mchezo wa Jumamosi wachezaji watakuwa wako tayari kwa mechi hiyo. Nashukuru sana.
Nafikiri mara baada ya kutoa Tanzania, safari ya Conakry na kuisha, mnaanza safari nyingine kuvaana na Raja. Ni swala la maandalizi sasa.
Kikubwa mwalimu anatoka, team captain atatoka. Mimi napenda kuzungumzia masuala ya kiutawala.
Ndio.
Ni vizuri wao wakazungumzia masuala ya technical kwa sababu wako ndani na watatoka na watawaambieni kabisa watafanya.
Maandalizi kiutawala yakoje?
Yako vizuri, nadhani ambao mmekuwa mmebaki hapa mmesikia kwamba tumeshaanza campaign, viingilio vimeshatajwa, Raja tunawategemea siku yoyote kuweza kufika hapa. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea kwa sababu Simba ni taasisi, wakati hatupo vitu vingi vinaendelea, na najua hata nyinyi wenyewe mmesikia kampeni kwamba zimeshaanza. Na Jumatano tunategemea kuzindua sasa rasmi Tegeta. Kwa hiyo maandalizi yote yako vizuri sana.
Wapinzani wenu Raja wametoa ratiba yao kwamba watafika lini?
Tunawatarajia siku yoyote kuanzia kesho kutwa. Mara nyingine unajua wanaweza wasikwambie au kwa kuambia vile ndivyo sivyo, lakini tunategemea kuanzia Jumatano waweze kuja.
Sio swala la bonus limekuwa sehemu ya kuongeza motisha kwa wachezaji, ikiwemo pia hata kwa wapinzani wenu ambao mmekwisha kucheza nao Horoya, waliahidi hivyo kwa wachezaji wao. Vipi kwenu ambapo mnakwenda kwa face Raja Casablanca?
Unajua bonus ina sura nyingi.
Sawa sawa.
Ukitaja bonus unaweza kupeleka pressure kwenye familia na wachezaji. Simba imekuwa na utaratibu wake mzuri sana. Ndio maana utakuta Simba haina kelele nyingi, lakini unaweza kuona kabisa wachezaji wanacheza kwa ari. Nisingependa kueleza zaidi. Lakini Simba ni klabu kubwa, na klabu kubwa pia inapimwa kwa namna ambavyo inafanya mambo yake.
Sio
Inaweza isipige kelele, lakini kama kuna mambo mazuri yanafanyika.
wewe ni mwanamichezo, kundi lenu unalionaje?
Kwenye mpira ni kundi gumu. Nadhani kama angalia mpira wa Al Merrikh na Zamalek, nadhani unaweza kuona kwamba hii michuano migumu sana. Ni vizuri kuheshimu wapinzani. Lakini pia Simba nadhani mliona tulicheza vizuri, tunaheshimu wapinzani pia. Hilo ndio kubwa kwangu.
Asante sana.
Nashukuruni sana.